Gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni T wa KOA TV. Sativa katika mtandao wa Twitter ameamua naye kugusia kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kufungiwa kwa au kusitishwa kwa shughuli za kisiasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa siku 14, na nukuu kile ambacho ameandika Sativa: walijua wakimshikilia Lissu chama kitakufa, moto ndio kwanza umeanza, bora hata Lissu angekuwa huru tu. Wakaja na njia ya kuhonga baadhi ya wanachama, kuhujumu chama, nayo imegonga mwamba. Wakaja na biti za msajili wa vyama, nayo imegonga mwamba. Wakaja na njia ya kunyima ruzuku chama kupitia msajili, watu wakasema tutaendesha chama kwa tone tone. Wakaja na mbinu ya kuleta vibaraka walete vurugu kwenye mikutano. Inaonekana chama kinaleta vurugu, nayo imegonga mwamba. Wananchi wanadhibiti vibaka wenyewe. Lakini sasa wameamua kutumia silaha yao ya mwisho kufungia chama kisifanye shughuli yoyote ya kisiasa kwa siku 14 kwa amri ya mahakama. Wametupeleka likizo kilazima, no reform no election. Imewaumiza sana vichwa, hawalali. Ndio maana nilikuwa nawaambia zile nyomi zinawaumiza sana, leo wameshindwa kujikaza. Wamejaribu yote hayo, wamevuka. Wamejaribu yote hayo, tumevuka salama. Lazima tumpongeze mwenyekiti, makamu mwenyekiti wetu John Heche kwa kutuongoza salama vipindi vyote vigumu. Chadema ipo salama na itaendelea kuwa salama sana. Hashtag no reform no election. Hashtag tutakuwepo. Hayo ni maoni ya Sativa katika mtandao wa Twitter kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea cha Chadema kuzuiliwa kufanya shughuli za kisiasa kwa siku 14. Anasema Chadema ilinyimwa ruzuku, lakini Chadema pia iliundiwa vikundi ambavyo vilikuwa kwa ajili ya kuipinga Chadema, kama nakumbuka G55. Lakini akaenda mbali zaidi akasema sasa Chadema pia ikanyimwa na ruzuku, ndio maana inaendeshwa kwa tone kwa tone. Lakini pia Chadema imepitia vurugu kutoka kwa vijana ambao walitumwa kwa ajili ya kufanya vurugu kwenye mikutano ya Chadema. Na la mwisho kabisa akasema wameamua kuipa likizo la siku 14 Chadema kwa kutumia mahakama. Jina langu Diwa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia una uwezo kushusha comment yako katika eneo la comment section, nijue una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Sativa katika mtandao wa Twitter. Jina langu Diwa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu pendwa kabisa ya KOA TV. Bye bye, ciao, kwaheri.